Sasa hii ni taarifa ambayo imeibua hisia. Hebu isikize mtazamaji wangu. Mzee Gideon Cherowo ambaye amegonga vichwa vya habari kwa kumpeleka mwanawe wa kiume mahakamani akidai asilimia 20 ya mshahara wake, ametetea hatua yake ya kumshtaki mwanawe. Haya yanajiri wakati ambapo wazee wa kiume wamekuwa wakidai kwamba wanatelekezwa na wana wao pindi tu uzee unapowafika, huku wanasosiolojia wakisema ni usasa ambao unafanya wengi kuwatekeleza wazazi wao wanapozeeka. Mwanahabari wetu Bridget Ngana anaangazia tukio hilo kwa kina.
Hapa ni kijiji cha Birunda, kaunti ndogo ya Saboti, Trans Nzoia. Mzee Gideon Kisira Cherowo ako nyumbani na mkewe. Tulipotangamana naye alisema hawakuwa na chochote cha kula, hali ambayo wamekumbana nayo kwa miaka 17 sasa tangu mwana wao aache kuwashughulikia.
Hawezi salimiwa na bibi ya kijana, hata akipiga simu na pesa yake hawezi pokea, ananyamaza tu.
Jambo ambalo lilimfanya kumshtaki mwanawe mahakamani Novemba tarehe 17, akitaka koti imsaidie kupata asilimia 20 ya mshahara ya mwanawe ili kukimu mahitaji yake.
Asa ati anatupa ya kupanua kazi ya boma.
Kwa ajili ya ukimwi hapana.
Ingekuwa atapanua kazi ya boma, hii mashini ingekuwa inatembea na ilikuwa inaleta pesa.
Alikuwa anatusaidia tu.
Lakini tu ya kukula tu, ya kusukuma tu.
Mzee huyu wa miaka 73 anasema kuwa alijizatiti kuwekeza katika maisha ya mwanawe kielimu, na hata wakati mwanawe alitaka kuoa aliuza mifugo yake na kumpa fedha atoe kama mahari pamoja na ardhi aliyomkabidhi kama urithi.
Sisi hakuna kitu ya kuuza mpaka uuze shamba ndio mtu asome. Sisi uza hiyo shamba yetu yote mpaka sasa wewe unaona tunabaki kwa kusiaka hapa.
Mjadala huu umeibuka wakati wazee wengi wa kiume wamekuwa wakidai wanatelekezwa na wana wao wanapoingia uzeeni.
Kwa sababu ule mzazi alipokuwa na nguvu aliweza kukupatia nyumba, akakupa chakula, akakulipia elimu. Sasa wewe nawe si una deni pale kidogo. Kwa hivyo tusiwe kama wale wazungu ili ya kwamba ati maisha ni yako wewe ya kibinafsi.
Pia siku hizi wanasema inheritance yetu ni hiyo masomo, na kama ameamua kukupea inheritance akauza shamba ndio akupea hiyo inheritance ya masomo. Sasa ni jukumu lako kujua vile utafanya na nini na masomo yako.
Si lazima usaidie mzazi kwa sababu alikusomesha na alikufikisha mahali alikufikisha. Though ni vizuri, lakini si lazima.
Kulingana na wanasosiolojia, kuimarika kwa nafasi za kina mama katika jamii kumechangia ongezeko la wazee wanaosalia upwekeni wanapokuwa wakongwe. Wanadai huenda kukawa na ongezeko la wazee wanaoshtaki wana wao kwa kuwatelekeza.
Inafaa tuelewe watoto wetu kwa njia ambayo wanastahili kujua kwamba wako na jukumu kusaidia wale ambao hawajiwezi kwa jamii. Hii mambo ya ubinafsi lazima tuangalie kama jamii. Juu tukizidi kuendelea hivi, basi itafika wakati ambao tutakuwa na watu ambao wanataka usaidizi kwa jamii lakini hatuwezi.
Wataalamu wa masuala ya kijamii wanapendekeza serikali ikishirikiana na sekta binafsi kuwekeza katika makao kama vile nyumba za wazee ili kutoa hifadhi kwa wakongwe waliotelekezwa na familia. Hatua ya mzazi huyu kumpeleka mwanawe kotini ili ashurutishwe kuangalia masuala yake wakati huu wa uzee imeibua mjadala mkuu hapa nchini, ikionyesha fika changamoto ambayo iko katika wakati huu wa kisasa na mila na desturi za Kiafrika. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.